Hi loves, kila mtu ako poa? I hope each and every one of you had a lovely day. Mimi siku yangu ilikuwa fiti. Kwa episode ya kesho, na first of all, wenye wote waliniambia nisalimie katoto kenye kalikuwa kanaongea kwa background, kalisalimika. Anyway. Sasa episode ya kesho tutapata kina Mark na Neema, Isabel na Babj wako pale. Wao wanaongelelea kuhusu story yao ya honeymoon. Inasemekana Isabel vile alikuwa anaogopa kubebwa na maji. And then Babj inasemekana eti pia yeye aliogopa nini ati kubebwa na ngamia. Babj anaanza kusema, unajua hiyo ngamia kuna vile ilikuwa inapeleka inarusha mtu hivi mbele. Mtu tu anaona vile anaanguka. Wakiwa tu hapo, Sharon ndio huyo anapigia Isabel. Anaanza kumuuliza, bestie uko wapi? Isabel anamwambia, ni nini shida? Nikuje? Sharon anamwambia, nataka kujua uko aje lakini nataka tuonane. Isabel anamwambia, kama usikii poa naweza ongea na Mark juu yuko hapa akuje akupeleke hospitali. Anamwambia hapana, siko vibaya vile. Isabel anamwambia, nakusikia tu vile unaongea, so please acha ukuje upelekwe hosi. Anasema, ni sawa tu. Tunapata Eddie alishaenda kuongea na manager wa kina Neema, bosi. And then bosi anaanza kusema, mi sikujua Neema ako na mtu. Mi I thought walidivorce na yeye long time ago. So Eddie anaanza kumuelezea ati walikuwa kwa hiyo process ya divorce but haikumake, so legally yeye ni wife yake. Sasa bosi anaanza kumuuliza, sasa kazi kutaendaje? Nani Eddie anamwambia hakuna kitu ita change. Okay, ni sawa, nitaongea na Neema alafu juu yeye ndiye main character hapa tutajua. Tunapata Jojo wako na ule boys bado huko kwa cafeteria, ni kuongea wanaongea. Jojo anaanza kuuliza huyo boys alikuwa amekuja kufanya nini? Anamwambia alikuwa amekuja kusnap greenhouse, kuna project anafanya. Lakini akaambiwa atafute mtu anaitwa Mark, lakini ni mtu hapendi picha. Nani Jojo anamwambia Mark. Anaanza kumuuliza, haya unamjua? Anamwambia eh. Anamwambia si umuongeleshe please. Wanapeana namba ndio wa meet the next day, na yeye Jojo akuwa ameongea na Mark. Then of which sijui sasa vile Jojo ata approach Mark kwa sababu we, hey, mambo huku ili hey, wacha tu. Jojo wanaingia kwa nyumba wakiwa na baba. Jojo anaingia akismile smile. Nani kila mtu mamake na Mark wanamuuliza unacheka ni nini? Kumbe ni Eddie amekuja kama amebeba maua. He, Neema kuniliwa down anachukua hiyo maua. Mark anaonekana ako stressed. Anashangaa Neema amekubali aje kuchukua hiyo maua. Wa, lakini na nini nani? Aitwa, lakini Neema ni nani, ni mwerevu. Alimwambia fine. Thank you so so much for the flowers. They mean so much to me. But let me ask you, ukiniangalia hivi, do I look like an option? Do I look like an option? Ye, mimi na wewe tulimalizana kitambo. There's something else that you are missing. Eddie anamuuliza, gani hiyo my love? Hey, nani? Neema anamwambia, umezunguka huku kwote, ukaona mtoto ni Neema, uendelee kukuja kunidanganya vile unataka, si ndio? Let me tell you, and let me tell you this for the last time. Mi already niko na mtu. Acha kushinda ukiforce vitu haziko. Mark saizo anafurahia. Neema anakasirika sasa zaidi. Anachukua hizo maua, si alikuwa amezishika, anazitupanisha chini na anazikanyanga. Wa? Kila mtu tu, Mark tu anaangalia hapo na kajicho jicho akicheka. We? Eddie anaonekana ako so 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 down. He, Baraza na yeye ako tu pale ametulia tulia kwa kiti polite, hata hana mambo. Anasikia ngongongo. Anasikia gongongo mara ya pili. Ngongongo, mtu anabishana nguvu. Anashindwa nani huyo wa? Kumbe ni nani? Anaamka anaenda anafungua. Kumbe ni Wilkista. Anawelkamiwa ndani. Anaulizwa, Wilkista, ni nini shida? Unatakaje? Umekuja kufanya nini hapa? Wilkista anamwambia, mimi na Francis tulidivorce, so nilikuwa naomba unisaidie, kama unaweza ni host siku kadhaa before nijue what to do. Baraza anamwambia, mimi sina shida. Wakiwa tu hapo, Jiden anakuja. Anamuuliza, we, unataka nini hapa?
Ni nini unataka? Then tunatoka hapo tunaona Eddie wanaanza kurushiana words na Neema. We, Mark anaona hapa hapana, hata tolerate ujinga. Mark ananyamaza, anawaambia, listen and listen to me very well. As much as I don't want to interfere with the things of your family, this is my own house. And let me tell you, I'm not going to entertain this crap you're doing here. Hey, Eddie na yeye anakuja nikaa anataka kumpiga akimuuliza or else what, or else what, nini utafanya? Mark naye anamwambia unakujia nani? As far as mko kwangu, kama ni maneno na story yako zenu, hebu endeni na huko nje mkaongee mambo zenu na huko. Naye Neema ako pale anajaribu kuwa nini, kuachanisha hiyo fight. Neema ako zile za can you just stop it? Listen and listen to me very good. As long as it's not yet over. Sasa ni Eddie anamwambia hivyo, you're still my wife, you're legally my wife. Ati nilishaenda nikarusha appeal na inasemekana eti hiyo story itaenda like a year. So please tighten your belt, you're going to lose this battle. We Neema kusikia hivyo anapigia Richard. Richard na yeye ni malavidavi na nani na Olivia. Anamfanyia massage massage hivi. We anachukua simu anaanza kuongea na Neema. Richard anamwambia hakuna story yoyote kama hiyo. Whatever will happen, ita happen within 15 days. Na atajaribu sana hakuna kusikue na issue yoyote ya kunini kufanya hiyo divorce isi go through. Jojo inabidi waachane na babake, anamwambia dad, wewe enda tu, good night, na anaenda. Tunaona nani Jaden sasa anaanza kuhumiliate mamake akimwambia listen, mi sina mama, you're not my mother. Mamangu alikufanga. Anasema ati mamangu alikufa after mimi kuzaliwa. So huyu babangu ndio amekuwa kila kitu kwangu. So please, mi sina mama. Na Jaden anarudi na huko ndani. Tunapata sasa bado Jojo hawajaacha na Eddie bado hajaenda. So bado wako hapa ni kuargue anaargue na nani. Neema ni kuargue anaargue na Eddie. Eddie nani Neema msimamo bado ni ule ule. Listen and listen to Eddie anaanza kuapproach Neema akimwambia seriously Neema, yani you are this immoral even to your own daughter. Jojo na yeye anaanza preach dad, preach. Just talk to her because mi nikimwongelesha inakuanga mimi ndio mbaya. Na yeye Mark anaanza kucheka cheka, anaanza kusema you know what Eddie, you're not a man enough, because if you are a man enough you would have first told your daughter. And then Neema anamwambia Mark stop. So Jojo anaanza kuuliza babake, daddy, ni nini hii Mark anaanza kusema? Mark na yeye Eddie anamwambia si ni hizo story tu, hizo story mingi mingi za kitambo about our past. Mark na Neema wanaanza kucheka ha ha ha. Then Jojo anaanza kuuliza what what? Hapo inabidi sasa waachane. Then sasa inaonekana ni Richard wanaongea hapa na nani na Olivia. And then Olivia anaanza kuambia nani, anaanza kuambia Richard eti hiyo situation yenye Naomi yako, yeye as a doctor should prefer wa go back together. Richard ako like what? Mimi mwenyewe si mwenye nilimletea hizi shida zote. Mimi there's no way I'm going back to get back to her. Now it's your turn. Ni wewe uamue unatakaje. Mimi I'm not going back there. Wewe ni uamue unataka kukua wapi na unataka nini. We sasa nani anabidi tu anyamaze. Olivia inabidi tu anyamaze. Tunatoka hapo tunaona Wilkista amefika na amewelcomiwa na some food, juice na some fruits. So and after amekula nini bite moja anaanza kuuliza wow, ni nani amepika hii food? Baraza ako zile za ni mimi. Lakini Jaden sometimes hupika. Wow, hii chakula ni tamu sana. Na sasa Wilkista, kunaendaje kuhusu familia yako? Anamwelezea kila kitu, anamwambia Gavin hukuwa baba's boy, so yeye hana issue, lakini kadem kale kanaitwa Jessica huogopa sana babake, so there's no way angekubali kukuja na mamake juu babake of course ataacha kumlipia fee. Okay. So Baraza anamwambia usijali, kila kitu itakuja kukua sawa. Tunatoka hapo tunaona sasa fight ni Jojo, Mark na Neema. We wanarushiana words. Jojo anaanza kuongea vibaya, anaanza kuongelesha Neema vibaya, anamwambia Jojo, wacha nikwambie, ukijaribu niongeleshe vibaya tena nitakupiga, nitakugonga. Hey, na yeye Mark Anaanza kuprotect Neema. Anarudi anaambia Jojo, "And you know what? And I'm not even sorry to say this. I'm so glad you're not my child. I'm so so glad I'm not your dad." Jojo na yeye, "And I don't care. I have my own dad. Why are you coming to fight me?" Hizo tu dakika akienda kurushia rushia Mark hivyo mdomo, slap pa, akapigwa na Neema. Neema akamwambia, "Oh, you're talking so so much about your dad. Tumekuwa na yeye nikistruggle, si ndio? Ni sawa, go silly, go to your father, pack and go if hivyo ndivyo unataka. Mi utashinda hapo ukinisumbua, ukinipatia stress." Jojo anaenda, wao Kate na Tom wanaenda kwa room yao. So Neema ako hapa ako confused, anaanza kuambia Mark, "Pole Mark, I'm really sorry." Mark anamwambia, "Don't worry, it's my fault." Na yeye Neema ako like, "Hapana Mark, it's not your fault. Mimi ndio mwenye shida hapa." Anamwambia, "Usijali, we are in this together." He, Kate si wameenda kwa room, si ni waanze kwenda huko udaku sasa. Wakianza kusema eti vile nani, vile Jojo, Tom anaanza kusema ati saa hii tunaona mahali Jojo ametoa hiyo kiburi yake ni kutoka kwa babake. Then anaanza kumwambia, "Do you know, by the way, do you know, kuna siku babake, hii siku ya harusi ya Sharo tulijionea sinema. Do you know huyu bwana ya Neema alikuja huko kutaka kusimamisha engagement ya Neema. Alafu we kukaenda hivyo and then wakaachana. Alafu but you know what babe, tuko na shida mingi sana na burden mbele yetu, so acha tuachane na mambo ya watu." Tunapata kina Wilkista na nani? Wilkista na Baraza bado wako hapo ni kuongea wanaongea. Baraza anamwambia, "Na inaonekana ulikuwa njaa sana." Wilkista anamwambia, "Yes, nilikuwa na njaa but sio ile sana, ni vile hiyo chakula imepikwa vizuri." Haya ukweli. Hey, ikabidi tu appetite tu inajileta yenyewe. Wow. Then Jaden tunaona akiletwa akikuja hapo. Anaulizwa, "Jaden, unaenda wapi?" Anasema, "Mi nimetoka nje, msinitafute. Naweza rudi late ama nikose kurudi. So msishinde mkinitafuta." And then Wilkista anasema ati he really hates me, huh? Baraza anamwambia, "Ah, we usijali, huyu tu atakuja atazoea, si wewe ndio baba mamake, so atakuja tu kukuzoea, usione kama hiyo ni shida." Na hivyo ndivyo story inaisha, my people. Tuonaneni kesho guys. Sasa tuchambue ya Monday. Hivyo hivyo, si mtoe ideas tufanyange nini weekend aki guys, wajue, acha tu.